Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
E bana, kumekuwa na maneno mengi sana yakimuhusisha msanii Harmonize kurudiana na mwanadada Kajala, lakini maneno hayo hayakuwa rasmi kwa sababu wawili hao hawajawahi kabisa kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitisha swala hilo wazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini swala kubwa ni kuhusiana na video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Harmonize pamoja na Kajala wakinaswa katika kamera za CCTV wakiwa katika moja ya hoteli kubwa sana hapo nchini Dar es Salaam, na namna ambavyo walikuwa wakiongea basi inaonekana wazi kuwa tayari wawili hao wamekwisha rudiana, kwani hivi juzi kati Mwijaku aliongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Kajala pamoja na Harmonize kwa sasa hivi wapo sawa na wanaongea vizuri kabisa na ugomvi wao tayari umeisha. Hivyo basi msanii Harmonize ameandaa tafrija kubwa sana kwa ajili tu ya mapokezi makubwa ya mwanadada Kajala kuingia tena katika himaya yake, na Mwijaku alithibitisha wazi na kuvujisha tarehe ambayo Harmonize ameandaa hiyo party ni tarehe 15 ya mwezi wa 12, ambapo msanii Harmonize ataiandaa hiyo party kwa ajili tu ya kumkaribisha upya mwanadada Kajala tena Konde Village Gang. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo limewafurahisha kwa kiasi kikubwa mashabiki ambao walikuwa wakitamani sana Harmonize pamoja na Kajala warudiane, kwani ilikuwa ni kapo ambayo inapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wa msanii Harmonize walikuwa wakimpenda sana mwanadada Kajala, kwani wanadai kuwa ni dada ambaye akiwa na Harmonize, Harmonize anaonekana kufanya mambo makubwa sana katika tasnia yake ya muziki, lakini pia katika mambo yake yanaenda vizuri kwa kiasi kikubwa. Yani nyota ya Kajala imeendana kwa kiasi kikubwa sana na msanii Harmonize. Sasa hilo limekuwa ni swala ambalo limeongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ambalo likimuhusisha Harmonize kurudiana na mwanadada Kajala baada tu ya kuonekana pamoja katika moja ya hoteli kubwa sana hapo nchini Dar es Salaam na kusababisha maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kujiuliza Kajala na Harmonize kuna nini kinaendelea. Sasa baada ya Mwijaku kuongea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 msanii Harmonize ataandaa pati kubwa ambayo pati hiyo itakuwa ni ukaribisho wa mwanadada Kajala upya tena katika himaya yake, kwani Harmonize ameisubiri hiyo siku kwa muda mrefu sana. Mapenzi ambayo anampenda Kajala basi ni mapenzi makubwa sana, hivyo basi atamwandalia pati hiyo kubwa na ataalika wasanii wengi mbalimbali kwa ajili ya ukaribisho wa mpenzi wake Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section.